Welcome to Annita Dave TV, shows to keep you entertained. Enjoy and blessed. Home of love.
Annita Dave TV.
Home of love.
Annita Dave TV.
Enjoy and blessed. Woo! Come on in and stay a while. We got a little joy for you. Laugh a little, breathe a little. Home of love, that's true.
Annita Dave TV.
Home of love.
Annita Dave TV.
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Anita guys, I hope mko poa. Leo niko kwa studio guys, na I hope kila mtu ako sawa. Pia niko sawa na nashukuru Mungu kwa kuniweka uhai, kunipa yani mihomo ya o muthenya tigo leo. So guys, nataka kuprank Elvis, tuko na Tycoon hapa kwa studio na sitaki tupate. Ameenda kutafuta zilikuwa sukuma, amesema ni sukuma mame
Greens. Mimi nilisikia amesema ameenda kutafuta greens.
greens atupike. So sitaki atupatie, nataka tumprank. Na before tumprank nani Tycoon, tumprank gani?
Hmm?
Nimefaint lakini
We niambie, unajua uko hapa, you're the brains. I'm the cameraman.
you are the cameraman. Sasa tuprank Elvis aje? Tumprank aje? Au ndio nimprank sini amenituma aende off, hakuna kazi. Hiyo anaweza nini kweli?
Hey, inaweza trigger. Hii inaweza trigger. Huyu nani?
Ni yeye, ni yeye. Guys,
Wacha niangalie.
guys akiwa si yeye.
Wacha niangalie kwa kamera ya nje kwa hii CCTV.
CCTV isikuwe nini?
Eh. Acha niconfirm nikwambie nani.
Guys, subscribe, like, share, comment guys.
Wewe uza rada.
Umeona ni nani?
Naona ni mzai fulani hapa hivi. Hebu angalia kwa hii simu yangu. Unajua simu yangu nimeconnect hapa.
Hebu nipe.
Bwana.
Sina hiyo simu ya nini?
Hivyo kuna mzee amevaa katopa hapa hivi na shangani nani? Huyo.
Hey. Hebu wadau wakisha hiyo light ya hapo nje.
Ya nje iko dark. Acha niwashe.
Haionekani vizuri. Haionekani vizuri, but ni mwanaume. Sasa tutafanya na si Elvis. Tucancel prank.
Ama nimuongeleshe nisikie vile anataka.
Lakini usizime.
Nisizime kamera.
Usizime juu.
Nimuongeleshe.
Hebu muongeleshe juu mimi sijui ni nani. Shika.
Acha nisikie. Uza rada.
Uliza Senior Dave kama Senior Dave.
Ati Senior Dave yuko, wewe nani kwanza?
Si ni
Mimi DJ Jonathan.
Ati DCI.
Eh, Jonathan.
Ati?
Walai.
Eh.
Ati unasema?
Kikuyu yani itaroga ati ni DCI Jonathan.
DCI Jonathan? Ni nani huyo?
Unajua mtu kaa huyo?
Mimi sijui. Hebu nimuone.
Senior yuko bro, labda mkono.
Huo ni Anita. Anita, unikumbuki?
Eh?
Unajua huyu jamaa?
Hmm? Ni mimi DJ Jonathan.
Anatafuta nani?
Usiingie kwanza, usiingie kwanza. Unajua hapa haturuhusiwi.
Anatafuta nani?
Unatafuta nani?
Nilikuwa natafuta Senior Dave.
Dave yuko.
Na pia kuna venye nilikuwa nataka tuongee, kuna
Niambie.
venye nilikuwa nataka tuongee kidogo, so lakini Devi ananijua, hata ukimuuliza ananijua.
Simu.
Ulikuwa nani kwa Devi? Ni rafiki ama?
Kuna kesi nilikuwa namsaidia, I think maybe 1 year ama 2 years ago.
Kukaendaje?
1 year, 2 years.
Yeah.
Kukaendaje?
Ukaenda aje?
Ilikuwa tu successful, but baadaye mambo ilikuja ikaharibika.
Kuharibika aje? Unaelewa mse?
Mimi simuelewi.
Simpigie tu muongee na yeye kwa simu.
Namba yake ndio sasa sina
Na nani
Wewe mpigie tu.
from Kuna kijana fulani alikuwa anafanya hapa, mtu wake, I think anaitwa nani, kijana ka Brown ndio kaliniambia nikuje.
amekuabiria hapa?
Kijana mbrao.
Mlikuwa mmeongea for how long?
Almost an year, almost mwaka moja.
I mean huyu mwenye alikuabiria hapa ni wiki ngapi zimeisha ama ni miezi ngapi?
Like tulipatana naye last week, I think.
Wewe ni wewe mwana
Last week.
Hata leo nimepata time.
Na kwa nini yeye hakukupea namba basi ya nini?
Bwana acha nichukue mic hapo ndani ikuje.
Nani, kwa nini yeye hakukupea namba basi ikiwa na kwanza?
Okay, nilimuuliza kama bado Senior Dave ako studio na akaniambia yeye, akanielezea hapa. So that's why nimekam leo.
Si turekodi hii.
Ndio nimechukua mic, nataka nijue huyu ni nani. Ati mmesemaje?
Okay, tuliongea na huyu kijana last week akaniambia nikuje hapa kwa
Ama tumpe chance aingie atuelezee ndani.
No ũrĩre Dave.
studio.
Ũmũrie kana nĩwe mũndũ ndũkũingĩria andũ haha thĩinĩ nĩ ũru.
Ama upigie Dave umuulize kama anajua Jonathan.
Ni afisa Jonathan ama afande ama ni
DCI Jonathan.
Hebu nikuulize.
Hebu Anita vai.
Haya, hebu nimpe chance aingie na ukuwe security wangu wewe in case of anything.
Mimi niko hapa.
Ah, sina, I'm not armed ama
Kwanza uko na sindano kwa mfuko. Hebu tuanisha mfuko.
Ah, ni simu. Simu tu niko nayo.
Hebu hii simu nafanyika nayo kuingia hapa.
Isikuwa hebu kaa nayo hiyo simu.
Toa mfuko nje, ikae nje.
Hakuna kitu kingine niko nayo.
Hebu toa kiatu nje.
Hizi acha niweke
Si hivyo, utoe kiatu nje. Namaanisha utoe kiatu nje.
kiatu.
Eh.
Si already ako umetoa ama unataka atoe aje?
Si nimetoa kiatu.
Nje.
Hizi aje?
Hivyo.
Okay.
Hapa uko na nini? Nini kitambi ama ni mfuko?
Hiyo ni kitambi tu.
Si mfuko?
Hebu aingie.
Hebu ingia.
Na ako wapi nani? Elvis.
Dada ya roka.
Sasa na tulikuwa tumprank.
Sinaweza mtext nimwambie niko tu area.
Eh.
Ama simwambie niko home. Niko studio.
Juu already prank imefail kwa unaweza muita juu ya security.
Afande.
Ah, niliacha hiyo job sasa sifanyagi.
Unaweza kaa hapo tu chini.
So siku hizi wewe si afande wewe ni?
Hapana, hapana.
Unauza njugu.
Sasa I'm in between jobs.
Oh.
Yeah.
Abu tumesema wewe ni nani?
Mimi ni DCI Jonathan.
DCI Jonathan.
Yeah.
Okay.
Ukiangalia I think kuna my records there, maybe alikuwa na record, niliona like alikuwa na record hizo stuff sometime.
Nani alikuwa na record? Unajua lazima tukuwe na clue.
The Senior Dave mwenyewe.
Director mwenye alikuwa hapo ni nani?
Siwezi kumbuka majina, maybe unaweza angalia kwa nini?
Wewe Anita unaona aje? Muda ule wa
Na hiyo time hii sikuelewi. Okay, you are DCI Jonathan. Ulisaidia Devi. Ulikuwa unamsaidia kuhusu nini?
Kesi ya jamaa fulani alikuwa anaitwa Ndolo. A big guy alikuwa anaitwa Ndolo.
Mwanami.
Doro. Okay.
Na okay, if you can remember Fred, he was under me, was working under me.
Kulikuwa na nini? Oh,
Fred. Yeah. Na kesi ya nani ilikuwa ile alikuwa anaitwa Ndolo. Alikuwa na some scandals, but I don't think I can talk about DCI Jonathan.
Ati ulikuwa unaitwa aje?
Hey bro, mbona sioni kitu kaa hiyo?
Utaiona tu hapo, maybe I don't know if nakaa the same, nakaa the same.
Oh, hiyo siku uko na ndevu, si ndio?
Sijaikosa nini ndevu sijaikosa.
Ndio nashangaa. Ngoja ni Anita, si wacha ni rekodi.
Hmm? Hey.
Just in case labda huyu ni kwa nini?
Oh.
Hata if you can call
By the way, si ndio hii.
Niyo.
nani,
Explain a bit
Wanafanana.
yeah, that's
that
Oh, ndio hiyo wakiwa na uni Tom.
Si ndio huyu?
adopted a child.
Hmm?
By the way.
Guys, hebu nikuonyeshe.
that one I really knew.
Guys, hebu niwaonyeshe. Marcus, shika uonyeshe mafans.
Hebu acha ni zoom, acha ni zoom hapo.
Utaizoom?
Acha ni zoom uonyeshe.
Kidogo tu naona data zangu zinaleta shida.
Mimi nashangaa huyu nani wa mandevu.
So we can have a report whether he can transfer here.
Yes, so that
So that one put on hold, okay?
Hebu show me.
exactly.
Yeah.
Kidogo tu, kidogo kidogo kidogo.
Thank you, my master. So just to go through what we have,
Dakika moja.
Okay.
Let me How many copies of it do you have?
Ni zoom?
I have three.
Oh, nimemwona.
Okay, this only for official purpose, okay?
Umemwona? Guys, wanafanana.
Just read to them, but the copy.
Mwenye kwa hapa kwa simu ndi.
Mwenye ako kwa laptop hapa, si ni yeye?
Eh, mwenye kwa laptop hapo ni yeye huyu guys.
I think it's the same person.
Senior Dave is going to be my witness in this case.
Mi naona wakifanana juu ya unaona defu.
Yeah, because all over when the
Defu zenyewe.
Alafu sasa minus the cake.
Genesis.
Rada ni gani ofisa?
Okay. Haya. Nimekuelewa na nimekujua. Hata kama mimi nimekusikia ukiwa unanijua before hata nikujue.
Okay, hatukuwa tunapatana sana, but I used to find you there sometime.
Okay.
But we never had a chat honestly. Yeah.
Sasa okay, ulikuwa unakuja senior kumwambia nje. Juu umekuja kuulizia sina, mimi hata tukua tunajua kama kuna mtoto kama wewe atatokelezea, lakini umekuja. Okay, nielezee. Pia mimi niko senior, unaweza nielezea kenye kina happen.
Okay, senior kuna stuff alikuwa anafanya, but I didn't.
Marcus, iko wapi ile mic ingine?
Ndio nataka huku ndani.
Sawa.
Kuna stuff hizo alikuwa anafanya fanya hapo, alikuwa anajua what happened.
Najaribu kuiangalia hapa ndani na shindo imewekwa wapi na Irongo.
Because the family I had by then, there was a scandal, then we separated with my wife na kids. Then I remarried after some young lady.
Okay, simamia hapo.
So
Mliachana na bibi yako?
1 2 1 2.
Yeah.
Anita,
Hebu nimweke hii mic niweze kumsikia. Iperuza tu. Okay. Mliachana na bibi yako?
Yeah.
Okay.
So I remarried some young lady there. So the reason the time tulipatana na huyu kijana ndio nilimuuliza boss yake anakuaga wapi, because I think he was employed by Dave.
Okay. Who?
That guy, a brown guy, ukimwangalia kwa hizo video utamuona tu.
Oh, kwa videos. Okay.
Alikuwa tu ulikuwa unamuona kwa. Yeah.
huwezi kumbuka jina?
Jina ndio inapotea, I think.
Yeah, ni it's a long time, siwezi kumbuka. I think it's almost 2 years, so siwezi kumbuka jina yake exactly. Yeah.
Haya, nikuulize. Kwa nini, kwani okay. Venye kwa hiyo video guys, venye nakaa si the same na sahi.
Yeah.
Bado kuko kwa kazi. Tuanze hapo.
No.
Why?
Okay, after that, I was involved with maybe she was Ndolo's wife, something of sort. Okay, I didn't know, so we got involved. Then she told people. Then it went far a lot until I lost my job.
Okay.
Yeah.
Okay. So kazi yako ilipotea na ikaisha.
Yeah.
Ukakuja ukaachana na bibi yako. Ukaoa mwingine. Okay.
Recently, so
So mumekaa for how long na yeye?
maybe it's okay. It's almost 1 year, 1 year and maybe 2 months or 3 months.
Okay.
Yeah.
Na ule mwingine saa hii mko na miaka ngapi kutoka mwachane?
2 years, 2 years and something.
2 years.
Yeah.
So ulikaa, no, you have already say
Yeah. Almost an year. Stayed almost a year.
okay.
Yeah. So
Juu kama hiyo video Taikoni iko na miaka ngapi?
No, I think nimeona ni one year and something.
1 year.
Some months.
Hebu tuone. No. 2 years.
yeah.
Oh, in 2 years.
2 years. So that means umeachana na bibi 1 year, na hiyo 1 year kuachana ndio uko na 1 year kwa ndoa ingine, ama si hivyo amesema?
Eh, hivyo ndio iko.
Exactly.
Okay.
Yeah, okay, I remarried after maybe almost 8 months ama 7 months.
Na
I'm not sure. Yeah.
Tunakuwa understand wanaume waekangi kwa akili walioa lini ama wako na miezi ngapi.
Yeah.
Okay. Ni nini ili happen kazi yako ikaenda ikaisha?
Okay, the story ya huyo bibi ya Ndolo, that what made everything go south. Okay, I don't want to talk about it because it's a long story na ni story inaleta bad memories. Yeah,
So hiyo ndio ilituma bibi huyo aende.
exactly.
Na kuna shida na huyu bibi ama ulikuwa umekuja kwa senior kwa nini?
Okay, yeah, that's why when I saw that guy ndio nilikumbuka. So my brother ako anaishi na mimi and I have been hearing things mahali the place I stay.
Okay.
So I'm thinking maybe there is something going on. Yeah.
So ulikuwa unakuja senior kusaidie juu bibi yako kuna kitu anafanya kwa nyumba.
Exactly. That's as I was told by that guy, akaniambia the still ana do stuff like those. So nikasema okay, I don't know.
With who?
Okay, I didn't get into details. Siku get kwa details zote. So venye tu nilimuuliza where ako wapi, where nowadays, akanielezea hapa, that's why now I came. So I came, if I meet him then
Okay. Mwende akusaidie.
yeah.
Pia naweza kukusaidia ama Marcus ni aje?
Eh.
Sisini akiwa niko. Na sasa ni okay.
Bora si yako yetu.
Na sasa nitakuamini aje? Na ni Taikon ulichukua simu?
But he didn't give my phone.
Okay. Kaa nayo tu tunafaa.
Niko nayo hapa.
Okay.
I think even maybe I have number ya Dave, but so, it doesn't work. So I think maybe I don't.
So unataka nini?
Amesema kuna venye alikuwa anakuja asaidiwe na senior after kuachana na ule bibi mwingine. Kuna venye alioa bibi mwingine na kuna venye ako ana mshuku
Anita, acha nikwambie, unajua hapa kwa Senior Dave tumekuwa na mashida mingi sana.
Sana na kuunderstand.
So kuamini msee kama huyu labda ametumwa hapa hivi akuje tu atupige
Akuje tu nini?
But si umewatch video, I
vita mbaya.
Ni
can't say.
Wacha kusema bado, wacha kwanza tusikize.
okay, tumewatch video but pia hiyo simu lazima tukuangalie kama kuni kutuma umetumwa ama ni nini.
Okay. No.
Pia guys, ama tusikose tu sanitize ama tukose.
Ah, inapata sasa.
Tu sanitize, si ndio?
Anita, wacha nikwambie, unajua hapa Senior Dave hata aliniambia nikiingiza mtu mwenye sijui mimi kazi yangu imeisha na hakuna haja kazi iishe na niko na software hapa hivi ya ku.
Iishe kuangalia.
Eh. Unaona?
Hebu nikuulize, after kazi kuisha uliendanga wapi?
Sasa napenda wapi?
So the okay, after the being fired, so si I just said nikaanza job za hapa na pale with the people whom I knew. Then I settled somewhere, sitataja juu ya, yeah, so there is somewhere I'm working nowadays. Yeah.
Okay.
So you're not an officer right now.
No.
Iliisha kabisa.
Totally. Yeah.
Na umekuwa ukifanya kazi gani kutoka hiyo time iliisha?
Okay, let me not mention the job nafanya, but I have a job somewhere, but sitataja ni gani. Yeah, because I naona kuna this, so yeah.
Kamera. Okay.
Ufai kuogopa kamera kama uko job. Unajua unafaa utuambie, Anita, acha nikwambie, Anita, nisikize.
Okay. Sema.
Hapa hivi tumepatana na watu wanakuja wanatuambia tuko job, alafu later on unapata ni sisi wanasumbua. Unapata Senior Dave hapa hivi amekuja kazi asubuhi, amesha handle kwa gate.
Okay,
Na ni watu wenye unapata ati
Okay.
it's okay.
alisema alifanya kazi kitambo. So unafaa utuambie briefly ni nini
Let me.
Ni manguo
imekuleta.
Okay.
unauza, unauza gas, unauza.
Eh,
It is security based, so that's why I can't talk about it.
Okay. Oh, utataja ni wapi, but utatuonyesha kwa simu.
So exactly
unafaa utuonyeshe.
that one I can, yeah, that one I can.
Hiyo lazima tuione, tumjue vizuri.
But for your eyes, right, Emma? For your eyes, lakini it's for the camera.
Ah, si kwa kamera, mimi mwenyewe.
Oh, it's okay, it's okay.
Eh, ndo afeel ako safe.
It's okay. There I have pictures there.
Huo ni boss wangu madam boss. Na ujue akiwa mbaya mimi niko mbaya.
Yeah. It's all right. You don't have to worry.
Eh.
So by the way tulikuwa kwa shoot ingine, sasa tunashangaa.
Na umeingia tukifanya intro ya shoot fulani.
Hata shajua, atakuja kujua tulikuwa tunamprank juu akiwatch hii video.
Interrupt. Hapana, hafai kujua Anita.
Ata watch hii.
Heri tukat.
So ni vizuri venye umejieleza, hata kama tu yuko 100% kama venye umeongea, kama ni ukweli. So tutafanya hivi.
Okay.
Taikuwa ni bado unaendelea kuangalia hiyo simu.
Eh, na wacha nimalize.
Lazima tusanitize hii simu, tujue we ni nani.
Ina load.
Usikuwa umetumwa. Si kuna nani anasumbua Devi huko. So isikuwa umetumwa pia wewe ukuje kumsumbua.
No.
Unaona?
Okay. Like, what do you mean? Like sanitize?
Okay, si eti tuna sanitize ati vitu zingine. Na kusanitize ni kujue huu bibi unasema. Nataka tu hata message za huyu bibi yako. Nijue kama ni bibi yako ukweli.
Okay.
Hata kama sita shout message zenyu na bibi yako hapa.
Okay.
But nitasanitize mimi mwenyewe niangalie, nisome kinye mnaandikania ndivyo nijue kama unajua chat za online zitaniambia huu ni bibi yake ana chat na yeye.
Okay.
But ukikosa kunipea hiyo chance ya kuangalia nitajua aje kama tuna okay, unaniambia tuende, si ndio?
It's okay. Yeah.
Niende nikusaidie. Naweza kukusaidia, si eti siwezi toka hapa nikurumishe gari hadi tuende kwenye unakaa. Unaona? But lazima nikuwe na security. Yani si huko na ile uoga ya kutembea hapa na wewe niende nikuweke kwa gari yangu na sijui kama uko na kisu ama nani amekutuma.
Okay. No. Okay, I understand. I understand your position.
Unaona?
Yeah.
Yeah. So lazima Tycoon, mkiona huyo director mwingine mnapiga kelele. So lazima nikuwe na security, sure.
Surety.
Yenye najua natoka hapa niende nikasaidie mtu ashaisaidia bwana yangu, but nikitenda kusaidia lazima pia yeye ajue nimetoka.
Okay.
Sawa?
Okay, I expected pia nitampata, but it's okay kama hayuko.
Ah, leo hayuko.
Okay.
Leo hayuko. Hata sijui kama kesho atakuwa. But within maybe one week hata mimi mwenyewe naweza mpigia hata muongee na yeye.
It's all right.
Naweza wa connect muongee na yeye, so usijali.
Yeah.
Haya, kitu kingine ningetaka kujua. Mko na watoto na huyu bibi?
Not yet.
Aha.
Bado hatujapata mtoto.
Hamjapata. Okay.
Yeah.
Ushaimpeleka kwenyu kwa wazazi wako?
Yeah, we've been there last year.
So anajulikana kwenu na wewe unajulikana kwao?
Yeah. Yeah.
Okay.
It's official. Yeah.
Yeah, because I told you I'm staying with my brother. He came over because he has shule. So I'm staying with him for now. So it's something family najua.
Nauliza na huyu brother, kwani anatoshana aje?
No, he's young. He ni Gen Z, so he's young. So
Ako secondary?
he's our last born. He's our last born.
Oh, ako secondary ama?
No, ako college.
Oh, ni college.
Yeah.
Oh, amekuja kukaa kwako.
Yeah. Because means ya transportation ya shule. So because I'm near.
Na wewe unamsomesha ama?
Yeah, so some part. Okay, let's say maybe 60%. Hiyo ingine, the others are helping out. Yeah.
So kwenyu mko wangapi?
We are four.
Oh, four.
Yeah. I'm the first born.
First born.
Yeah.
Na yeye sasa mwenye ako kwako ndiye last born.
Last born, yeah.
Okay. Okay, kenye nitafanya Marcus nisaidie na hiyo simu.
Ndio hii hata imemaliza.
Imemaliza.
Welcome to Annita Dave TV. Shows to keep you entertained. Enjoy and blessed. Home of love.
Annita Dave TV.
Home of love.
Annita Dave TV.
Enjoy and blessed. Come on in and stay a while. We got a little joy for you. Laugh a little, breathe a little. Home of love, that's true.
Annita Dave TV.